Mheshimiwa, habari yako?
Salama, habari ya jioni.
Salama kabisa. Unajisikiaje kwa hapo siku ya leo?
Kwanza najisikia vizuri kwa sababu ni siku ambayo vile mimi nilikuwa ninatamani sana kuwepo hapa, kwa sababu najua kabisa kazi ambazo Wema anazifanya zinakuwa ni kazi ambazo zina ubora. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwamba kwa sababu leo ni siku ya uzinduzi wa movie yake mpya, tunategemea kuona mambo mengi na mazuri zaidi. Yeah.
Sawa. Labda ni kitu gani cha utofauti ambacho unatarajia kukiona usiku wa leo kwenye uzinduzi huu wa filamu ya Day After Death ya Wema Sepetu?
Okay, kwanza ambacho natarajia sana kukiona ni ubunifu, kwa sababu tunajua kabisa ili filamu iwe bora lazima iwe na ubunifu. Na obvious tumekuwa tukimuona Wema ni mtu ambaye amejitahidi sana kwenye masuala mazima ya sanaa, lakini kubwa zaidi kama ambavyo tumeona kwenye movie ya DAD, ameshirikiana na msanii kutoka Ghana. Kwa hiyo obvious ni kitu ambacho tunaamini kabisa kwamba kitakuwa kina ubunifu ambao ni wa hali ya juu. Kwa hiyo kubwa mimi natarajia kuona ubunifu wa hali ya juu.
Yes.
Yeah.
Sawa, lakini Wema Sepetu kuweza kuthubutu na kuweza kufanya kazi na mwigizaji maarufu Afrika, mwigizaji maarufu Ghana, namzungumzia Van Vicker. Kwa upande wako inakupa taswira gani ikija kwenye industry ya filamu Tanzania, ukiwa kama naibu waziri na naweza kusema mzazi au mlezi wa tasnia hii?
Ya kwanza taswira ambayo inanipa kwamba Wema ameamua abadilishane uwezo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo sisi kama wasimamizi wa tasnia hii ya sanaa tunasisitiza siku zote kabisa kwamba ili mtu uweze kuongeza uwezo lazima uweze kujipima na mtu mwingine. Kwa hiyo kitu ambacho Wema amefanya ni kujipima na mtu mwingine ili aweze kuona uwezo wake uko wapi. Lakini vile vile aweze kuona kwamba ni wapi ambako yeye ana mapungufu, labda anahitaji kuongeza ubunifu zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasaidia sana kuweza kuongeza ubunifu. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii pia kuweza kuwaasa wanasanaa wote wajipime, wasiogope kujipima na watu ambao labda wanadhani kwamba wamewazidi uwezo. Kwa sababu naamini kabisa kwamba unapojipima ndipo ambapo unajua kabisa kwamba ni wapi ambako hawafanyi vizuri, lakini itakusaidia vile kuweza kubadilishana uzoefu na kujifunza vile vile. Yeah.
Ukiachana na uzinduzi wa filamu, leo pia ni siku muhimu sana kwa Wema Sepetu kwa sababu it's her birthday. Ukiwa kama mlezi, mzazi wa tasnia hii, kama ulivyosema Wema Sepetu hakoseagi. What do you have to tell her? Una kitu gani cha muhimu? Message gani unaweza ukampa?
Okay, kwanza mimi napenda kumtakia maisha mema Wema. Mimi ni mdogo wangu, kwa hiyo namtakia maisha mema Wema Sepetu, lakini namwombea zaidi kwamba aendelee kukua, lakini Mwenyezi Mungu amjalie maisha marefu, lakini kubwa tunategemea kuona kwamba Wema kila siku aendelee kubadilika, kwamba aendelee kukua kwenye viwango vya sanaa, kwa sababu siku zote tunahitaji kuwa na wasanii ambao wataitangaza nchi yetu vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba Wema akiendelea na jitihada ambazo amezionyesha atafanya vizuri zaidi, na vile vile ni Tanzania sweetheart. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri. Yeah.
Okay, sawa. Asante sana mheshimiwa. Asante sana.
Okay, sure.